Karibuni tayari.
Yaani hapo chini.
Habari za wakati huo? Kaeni kuna kocha. Hawa watoto ni yatima. Nadhani nilikwambia kwamba nimepigwa simu ya kikao cha dharura. Kwa hiyo kikao kimetoa matokeo ya mimi kurudi na hao watoto hapa nyumbani.
Kwa hiyo iko kikao chenu cha dharura ndio wameamua uje na wako.
Hapana, hapana. Nimeona kwa sababu tuna nyumba, kuna nafasi, kwa hiyo nikaona si vibaya nikachukua nikija kuishi nao pamoja hapa nyumbani. Ya, kwa hiyo nimeona nifanye hivyo.
Kwa hiyo wewe una kituo cha kulelea watoto yatima, si ndio?
Kiwango. Hawa watoto si kama tutaishi nao milele, hapana. Tutaishi nao mpaka wakati kituo kitakapopatikana. Hawa watoto wataenda kuishi kule.
Hivi mume wangu, wewe unahisi hawa watoto mwanangu wewe anajifunza nini kupitia wao? Kwa yani just look at them. Yaani kwanza wachafu wameingia hapa, yani kwanza nyumba yangu hali ya hewa yote imebadilika. Unahisi wewe atajifunza nini? Sinaongea na wewe.
Nisikilize mwanangu. Kuna tofauti gani kati ya wewe na hao watoto na mwanao wewe?
Mume wangu, huwezi kumfananisha mwanangu na takataka kama zile. Hivyo unachokiongea unakielewa? Utanifananishaje mwanangu Uloya na wale watoto?
Sawa. Unajua kabisa kwamba taasisi yetu inashughulika na masuala ya kupokea wajane, watu wasiojiweza na watoto yatima. Ndio maana mimi nilichukua jukumu la hao kuwachukua. Na isitoshe kumbuka kwamba hao watoto nao walikuwa na wazazi wao kama ambavyo mwanao Uwoya alivyo na sisi wazazi wake.
Siwezi kuishi nao mimi. Siwezi kuishi nao kwa hali kama hiyo.
Basi haina shida. Hilo swala la kusema sio wachafu sio nini. Just twendeni bafuni.
Na huko unapowapeleka uoga, sitaki waingie kwenye chumba cha mwanangu. Utawatafutia sehemu ya kulala, lakini sitaki washare kitanda na mwanangu.
Twendeni bafuni kwa.
Na make sure ukitoka huko, yani watafutie sehemu ya kukaa. Sitaki uwapeleke kwenye chumba cha mwanangu. Watafutie sehemu ya kulala.
Kila kukicha mawazo, watakula nini? Watavaa nini? Mawazo wataenda wapi? Mateso juu ya shida uswahilini, shuruba mkononi na wahuni, shuruba kila kukicha mitaani. Hawakuwaza kuishi maisha haya, toka mboga saba hadi ufukara. Wazazi wao waliwapenda sana, kabla baba kuwa na roho ya kinyama, kuingiza wanawake bila kuona noma, mpaka mama kufa kwa presha wanaona. Malipo duniani walishasema, kuishi msukule baba yao ni lana, wa kuishi kwa mateso pia ni lana. Hapana, so ni lana. Yeah. Walishawasaidiwa na Mr. Fulani, ila mwenye mume aliwatesa ndani. Binadamu roho mbaya ya kazi gani?
Shikamoo baba.
Hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao, hawajui jamaa zao, hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao na hawajui jamaa zao.
Toka! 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 Toka!
Mama,
Mume wangu natoa kwa sababu ya wewe mwanamke. Utakuza watoto wako. Mungu utakuwa thamani yangu hata mara moja.
Mmeshavaa? Achukueni mabegi tuondoke. Mumeo yuko wapi? Begi.
Yes, darling.
Acha niwaisha watoto shule ndio niwahi kazini.
Sawa. Kazi njema.
Naomba ya mudawa uifiche mbali asione mlimwengu yoyote. Hiyo muda hiyo katia kwenye muyato yake alovaa mlimwengu atavaa atakwenda mumosi na mupili mutano na mune mukusini na murejua, akivua tu tayari tumeshatimiza malengo yetu ya kumfanya kuwa msukule mlimwengu.
Jamani, mume wangu. Mume wangu jamani, umeondoka ghafla jamani.
Mola wangu, dunia imeniacha.
Anatafuta mtu wa kuja anakaa leo kesho anaondoka. Anakaa leo kesho anaondoka. Sio kwamba anakaa kivipi. Wewe nayo sasa nataka mpaka nikufafanulie.
Mama, mdogo wangu anasumbuliwa na tumbo. Naomba mpeleke hospitali, anaumia sana.
Hivi wewe ni adabu gani unaonyesha mbele ya mgeni? Sina kuuliza wewe. Wewe kama nina mazungumzo naye hapa. Mama, mdogo wangu anaumwa, mpeleke hospitali. Kuumwa ataumwa yeye. Hebu muite kwanza. Au subiri. Sofia!
Nimekuambia hivi, hujui hapa nilikuwa nina discuss nini na rafiki yangu.
Mama, msaidie mdogo wangu.
Sikiliza tena nikwambie kwa makini, nyie viroboto wawili. Sina watoto wakubwa kama nyinyi.
Mama, msaidie mdogo wangu.
Mmesikia? Shika. Kuanzia leo usiniite mama. Mimi sio mama yako. Mmesikia? Na leo ndo mwanzo wenu na mwisho wenu kukaa kwenye hii nyumba.
Mama, sisi tutaenda wapi usiku wote huu?
Yaani naona kama mnanipa pressure kila nikigeuka ninawaona. Ninakokwenda ninawaona. Sitaki kuwaona humu ndani.
Mama, lakini msaidie mdogo wangu.
Msaada nendeni mkatafute huko. Mimi siwezi kutoa msaada kwa watu kama nyinyi.
Mama, tusaidie.
Haya makubwa shauri yao. Siku hizi unawaigiza ndani.
Yaani we nishawaambia mnanipigia kelele, mbona mnisikii?
Angalia mdogo wangu tumbo linapomsumbua mama.
Yaani mmenivuruga kabisa. Hapa nilikuwa naongea, nilikuwa na story zangu hapa, tunaongea hapa, tunapanga mambo yangu, napanga maisha yangu. Ni enjoy hivi.
Msaidie mdogo wangu.
Sasa
Shoga yangu mimi naona anakupigisha makelele tu. Siwatimue, wana kazi gani hapa zaidi ya kujaza choo tu?
okay. Wewe naomba uangalie mlango.
Mama, tusaidie.
Mama tusaidie. Out. Nataka kuanzia leo.
Hivi mama, usiku wote tutaenda wapi mama?
Sitaki kuwaona humu ndani.
Sisi tutaenda wapi? Angalia giza lote, sisi tutaenda wapi?
Iwe usiku, iwe mchana, iwe alfajiri, usiku wa manane, hainihusu.
Mama, tusaidie. Mama, sisi tusamehe mama.
Ah, nyie watoto si muende, mbona mnang'ang'ania kwenu hapa?
Afunye kelele.
Tunapokwenda.
Watu wasije wakanijalia mtu akajua kuna msiba. Kelele huko. Mgonjwa anakuwa hivyo, mgonjwa anakuwa ungekuwa simu wewe kama ungekuwa mgonjwa.
Tusaidie.
Naomba muondoke.
Mama.
Simama.
Mama, mama, mama. Mama, tumbo mama, mdogo wangu mama.
Simama.
Mama, mdogo wangu jamani, mama.
Kukicha mawazo, watakula nini?
Usiku tutaenda wapi mama?
Watavaa nini? Mawazo wataenda wapi?
Mama, tusaidie mama.
Mateso juu ya shida uswahilini, shuruba mkononi na wahuni, shuruba kila kukicha mitaani. Hawakuwaza kuishi maisha haya, toka mboga saba hadi ufukara. Wazazi wao waliwapenda sana, kabla baba kuwa na roho ya kinyama, kuingiza wanawake bila kuona noma, mpaka mama kufa kwa presha wanaona. Malipo duniani walishasema, kuishi msukule baba yao ni lana, wa kuishi kwa mateso pia ni lana. Hapana, so ni lana. Yeah. Walishawasaidiwa na Mr. Fulani, ila mwenye mume aliwatesa ndani. Binadamu roho mbaya ya kazi gani? Ukisaidia yatima utapungukiwa kitu gani? Hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao, hawajui jamaa zao, hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao na
Wewe. Wewe Kenge, unafanya nini hapo? Eh? Sinaongea na wewe. Unafanya nini hapo? Inuka, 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 inuka. Inuka. Mbavu wewe. Umekaa tu na relax nyumba ya babako hii. Naongea na wewe, nyumba ya babako hii. Kilichofanya ukae hapo nini? Wewe. Haya maji unapeleka wapi? Haya maji yote unapeleka wapi? Nini hiki? Kamua tambara yako vizuri. Fanya haraka, kamua. Na wewe unasubiri nini? Chukua tambara. Unataka hapa pakauke baada ya muda gani? Sinaongea na nyinyi. Mnataka pakauke hapa baada ya muda gani? Eh? Kelele. Sitaki kusikia kelele ya mtu. Hivi watoto mnanicheka. Wewe hivi nyinyi. Hivi mnanichezea mimi eh? Mnanichezea. Ni kitu gani mnachokifanya? Hivi mpaka saa 2 hii hamjapiga deki, hamjafua, hamjafanya kitu chochote. Saa 2 mgeni anakujaje katika nyumba hii? Anakujaje katika nyumba hii? Just look. Nini hiki? Eh? Nyinyi naombeni mnisikilize. Naombeni mnisikilize. Kwangu kuamka saa 11. Sawa? Saa ngapi? 11 asubuhi. Mnaosha vyombo, mnafagia ndani, mnapiga deki, mnafua, mnafanya usafi wote nje. Mnakunywa chai. Na sitaki kuona pale dining. Sawa? Sitaki kuona wapi? Dining. Chai nje. Yeah. Kausha hizi. Kausha. Sitaki kuona takataka aina yoyote hapa.
Hapo.
Nataka mwanzo alikuwa anakusaidia.
Haraka chukua tambara udeki. Unamwangalia nini? Njoo anzie huku. Nashangaa mmenikunjia sura. Kwani mimi ndo nawao wazazi wenu? Au mimi ndo nawatoa?
Mola wangu, dunia imeniacha.
Kila kukicha mawazo, watakula nini? Watavaa nini? Mawazo wataenda wapi? Mateso juu ya shida uswahilini, shurubaro mkononi na wahuni, shuruba kila kukicha mitaani. Hawakuwaza kuishi maisha haya, toka mboga saba hadi ufukara. Wazazi wao waliwapenda sana, kabla baba kuwa na roho ya kinyama, kuingiza wanawake bila kuona noma, mpaka mama kufa kwa presha wanaona. Malipo duniani walishasema, kuishi msukule baba yao ni lana, wa kuishi kwa mateso pia ni lana. Hapana, so ni lana. Yeah. Walishawasaidiwa na Mr. Fulani, ila mwenye mume aliwatesa ndani. Binadamu roho mbaya ya kazi gani? Ukisaidia yatima utapungukiwa kitu gani? Hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao, hawajui jamaa zao,
Tunakumbuka ndugu wangu. Nakumbuka dada, ila nimechoka. Nimekaa wiki moja nakaa nimekaa mwaka. Mdogo wangu, ni heri mateso yao kuliko ya mtaani. Vumilia yataisha.
Nitafanya nini? Imeniacha sioni pa kushika.
Shikamoo.
Marhaba. Ina maana kwamba mke wangu ndo amewapa hizi nguo mkuu.
Ndio baba.
Ina maana kwamba halioni ili jua jinsi lilivyokuwa kali. Wako watoto wadogo nguo kufua. Yeye anafanya nini ndani? Mama Woya. Mama Woya.
Hayupo.
Ameenda wapi?
Hatujui.
Watavaa nini? Mawazo wataenda wapi? Mateso juu ya shida uswahilini,
Basi acheni hizo nguo nifuateni.
Amesema hivi. Amesema zilikuwa tu ni chai.
Hivi tunazungumziaje chai sasa hivi ni mchana? Kwa maana hiyo asubuhi ya mkunywa chai.
Ndio.
Kweli? Okay, sawa. Sikilizeni. Acheni hizo nguo kufua. Chukueni pesa hizi hapa. Nendeni mkatafute chakula mle. Kama mtaweza kumaliza, malizeni hiyo pesa. Na kama mtashindwa basi wekeni, nitawasaidia siku nyingine. Sawa?
kesho yao, hawajui ndugu zao na hawajui jamaa zao.
Ya dunia nayo yana tabu zake, ya dunia nayo yana shida zake. Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitafanya nini?
Ah! Watoto wameenda wapi?
Dunia imeniacha sioni pa kushika.
Safi! Rahma! Safi! Rahma! Hao watoto wameenda wapi? Yaani nguo hawajafua, mavyombo karoli machafu. Ndio watoto wananitania. Wewe Safia! Bibi, umerudi saa ngapi? Sasa hivi.
Marhaba Uwoya. Jambo. Nimetoa.
Sina haja na salamu yako. Amenisalimia mwanangu wewe, inatosha.
Wewe mami. Tena ndani mara moja. Unawezaje kushauti hivi mbele ya mtoto? Unahisi mtoto anaweza akatuelewaje mimi na wewe?
Nikuulize swali. Wewe ni binadamu kama wewe ni shetani?
Swali gani unaniuliza?
Mimi nakuona kama shetani. Tena shetani aina ya nyoka ambaye anamgonga binadamu alafu anamwacha kafie mbali huko bila kumla nyama yake. Hivi kuna hata siku moja mwanao Uwoya alifua hata soksi zake za shule humu ndani?
Anawezaje kuwa na mimi?
Good. Umejibu vizuri. Kama Uwoya hawezi kufua hata soksi zake za shule, ndio hivyo hivyo nataka kwa wale watoto wasifanye chochote humu ndani.
Hivi mume wangu, unakielewa unachokiongea lakini? Kwa hiyo, yani mimi nikose kazi ya kufanya na ufuliwa na machokora wako? Kwani wakati unawaleta katika nyumba ulinishirikisha? Ulinishirikisha? Uliniambia mke wangu kwamba kuna wageni nawaleta 1 2 3? Wakati mnakaa na hiyo taasisi yenu mlipokubaliana ulete watoto humu, ulinipigia simu? Ulinipa taarifa? Eh? Sinaongea na wewe.
Kwa nini unakosa busara? Wale watoto kosa lao ni nini labda? Ni nini unachofanya ambacho kinakukereketa wewe kiasi ambacho unawapa makazi mara ili linakuja ili mara lile? Ni nini?
Hivi mume wangu, uliangalia mionekano ya wale watoto? Unaniletea watoto wa ajabu hali ya kuwa tuna mtoto. Umeelewa? Mtoto wangu malezi niliyomlea na wale watoto vitu viwili tofauti. Unahisi kwamba wanangu wataadapt nini kutoka kwao? Watoto wana appearance mbovu, wana yani wa ajabu ajabu, hawana mazingira mazuri, hawana maadili. Hey!
Hivi kwa nini unakosa huruma? Kwa nini unakosa huruma? Wewe si kama mtoto wako tu wewe.
Usinifananishe mtoto wangu na watu waliozoea.
Sawa. Sijafanya hayo. Hilo ni kosa langu mimi. Basi ni hukumu mimi. Kwa nini tena hii unakuja unawanyanyasa wale watoto? Wale watoto wanakosa gani? Nimewaleta mimi hapa. Na wanakula nini?
Bwana, niachie hizo porojo zako. Sikia nikwambie mwanaume. Wewe, laiti kama ungekuwa unajua mimi ni mke wako, ungenishirikisha katika hili swala. Wale watoto hawakai na wewe, wanakaa na mimi. Umenielewa? Kwa hiyo kama wanakaa na mimi watafuata vile ninavyotaka. Watafua, watapika, watafanya usafi wa nyumba nzima. Hii nyumba ni ya kwangu na hakuna mtu ambaye anaweza akanipangia.
Okay. Sawa. Nyumba yako. Maana house mke wangu. Una haki zote. Lakini jaribu kuwa na busara basi. Waonee huruma wale viumbe wako. Hawana mama wale wala baba wale. Ndio maana nikawachukua kwa sababu taasisi yetu unafahamu kabisa kwamba tunasaidia watoto yatima wasiojiweza. Ningeanzaje kuwaacha ile hali sisi tuna uwezo wa kukaa nao hapa?
Bwana, niachie kelele zako, nimeshakwambia wale watoto sitaki kuwaona katika hii nyumba. Naomba uwatafutie sehemu ya kwenda, lakini kwangu sitaki kuwaona.
Kila kukicha Mawazo watakula nini? Watavaa nini? Mawazo wataenda wapi? Mateso juu ya shida uswahilini, shurubaro mkononi na wahuni, shuruba kila kukicha mitaani, hawakuwaza kuishi maisha haya, toka mboga saba hadi ufukara. Wazazi wao waliwapenda sana kabla baba kuwa na roho ya kinyama kuingiza.
Sasa ni bora nizungumze kile ambacho kimeleta kwa ajili ya kuokoa muda. Viongozi wenzangu, wakati mwingine binadamu anatumia busara na uungwana kufanya maamuzi ambayo yataleta tija katika jamii. Mimi ni mmoja wao. Nilitumia busara na uungwana ili kuleta tija kwa jamii, lakini matokeo yake yameenda kinyume na nilivyotarajia mimi.
Mr. Marida, mbona unazunguka sana? Just go straight to the point. Maana yako ni nini?
Okay, haina shida. Labda nije kwenye point kama ambavyo unavyotaka mheshimiwa. Mnakumbuka mimi niliwachukua watoto hapa yatima.
Ndio.
Nadhani nyote mnafahamu hilo. Sasa tangu mimi nichukue busara ya kuwachukua wale watoto na kuwapeleka pale nyumbani, ndoa yangu imevurugika kabisa. Ndoa imekosa utulivu, ndoa imekosa amani. Kinachotokea nini? Mke wangu anadhani kwamba wale watoto wangu mimi, kwa maana nimezaa na wanawake wengine nje, nikawampelekea yeye kwa kigezo kwamba wale ni yatima. Sasa hii hai make sense. Nyote mnajua kwamba watoto nimewachukua hapa kwenye kituo. Sasa kwa hili mimi linani confuse, na ndio maana nataka nipate ushauri wenu viongozi. Nafanyaje katika hili? Sasa mimi nilitumia busara tu. Kwa hiyo labda mnishauri nifanyeje katika hili.
Sawa mzee. Natoa ushauri kwamba wachukue wake zetu waje wakutane na mke wako. Waongee moja mbili tatu kumfahamisha. Kwa sababu ni wanawake na mwanamke huenda wakaelewa, akaelewa mke wako kwamba wale watoto wametoka katika taasisi, si watoto wako. Ni watoto yatima. Mimi nafikiria hilo itakuwa ni rahisi kama wake zetu wakutana na mke wako akamwonyesha kama.
Mimi nadhani niungane na Mheshimiwa Mtawala, ni sahihi alichozungumza. Ni kama Mr. Marida umetumia mfumo dume ama ubeberu, naweza nikasema, wakati unachukua haya maamuzi kumshirikisha mke wako. Jambo ulilofanya ni jambo jema, jambo sahihi, kutoa msaada, lakini utakiwa umshirikishe mke wako. Sasa wewe ulifanya wewe kama wewe, na yule kama binadamu ana haki ya kudoubt kwamba inakuwaje imekuwa hivi. It means kwamba lazima awe na mawazo tofauti, mawazo hasi. Kwa hiyo utakuwa umshirikishe mke wako katika kufanya maamuzi. Kwa ana haki hicho kifanya hicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo nadhani wazo alotoa Mheshimiwa Mtawala ni sahihi, kuwachukua wake zetu wakazungumza na shemeji. Kama itakuwa ngumu, itashindikana zaidi, basi sisi viongozi tutaingilia kati tujue tunamaliza vipi hili swala. Au sijui viongozi wenzangu.
Sawa.
Sawa, uko sahihi, uko sahihi.
Naomba unisikilize kwa makini mheshimiwa. Hivi unaposema natumia mfumo dume, mfumo wa kibepari, unamaanisha nini? Mimi ni mwanamume, mimi ndio nilioa, mimi sijaolewa. Kwa hiyo kama nimeoa sijaolewa, nina uwezo wa kufanya maamuzi kama mwanamume. Kwa busara zangu za kuwachukua watoto kuwapeleka nyumbani sio kigezo cha yeye kupaisha mdomo wake na kuja kuniambia vitu ambavyo nonsense. Unaniambia mfumo dume? Kuwasaidia yatima mfumo dume? Labda mheshimiwa hapa ni mtawala, ni muunge mkono kwa sababu umezungumza swala la kuwachukua wake zenu kuwaleta kwa mke wangu. Hilo labda mnaweza mkalifanya. Waleteni wake zenu waje kuongea na mke wangu, kwa sababu ni wanawake wenzie, labda anaweza kawaelewa. Tuone itakuwaje. Sawa. Kwa hiyo mimi niseme asanteni sana, na naomba niwahi nyumbani kwa sababu Wakati mwingine nasema natamani nisiwahi, lakini acha niwahi ili nisije nikamprove wrong mke wangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushauri wenu. Nadhani fanyeni hivyo, wake zenu waje kwa mke wangu wazungumze haya mambo yaende sawa. Nimechoka jamani, vitu vingine sitaki kuvizungumza hadharani. Na mimi nimekuwa mtu wa jamani, mnaelewa wenyewe mke na bora kukua. Kwa hiyo mje wake zenu waje. Sawa jamani?
Haina shida.
Haina shida, tunashukuru. Asante sana.
Unalala mpaka sasa hivi unalala gani?
Hii ni tabia gani unayoanzisha? Nakuuliza wewe, hii ni tabia ipi? Jamani, mimi nimepumzika weekend yote mke wangu, eh? Unanikurupushua saa hizi na nimekwambia leo na weekend nahitaji nipumzike. Wewe una matatizo gani mwanamke?
Hivi wewe unalala sasa hivi unalala gani? Ikiwa nyumba inawaka moto, toka wamefika wale vichaa vyako, hii nyumba inawaka moto. Unalala wewe unalala nini? Unalala nini wewe? Hivi umeona kitu alichokifanya ni takataka zako kwa mwanangu? Umelalaje wewe ikiwa kwamba wale chakula zako umepiga mtoto wangu jana kutwa nzima? Alafu nakwambia na unajifanya uelewe, unakaa unawatetea tu unawatetea tu.
Sasa mke wangu, kwani unanikosea adabu? Hivyo unafikia hatua kunipiga mimi, kuniamsha mimi usingizi? Unajua leo weekend nahitaji nilale muda mrefu, unaniamsha mimi kuna usingizi?
Ulale unalala gani ikiwa nyumba inawaka moto? Toka umefika zile takataka zako nyumba haijatulia. Ulale unalala gani wewe?
Ni jambo ambalo tumelizungumza jana kucha. Usiku mimi nimeshindwa kulala mapema kwa sababu ya swala hili hili la Uwoya na wale watoto. Na tulilimaliza. Sasa leo inakuwaje tena unakuja asubuhi unaniamsha wakati unajua kabisa mimi leo nahitaji kulala kwa muda mrefu?
Kwa hiyo bado unaendelea kuwatetea takataka zako.
Sio kutetea, kuna vitu sikiliza, si kutetea.
Bado unaendelea kuwatetea takataka zako.
Si kutetea.
Ila
Tatizo si kuwatetea. Tatizo tunajaribu kuangalia usawa. Wale ni watoto ambao wanajielewa. Hivi inakuwaje kirahisi tu waje wampige mtoto wako? Kwa nini usijiulize kuna nini ambacho Uwoya kawafanya wale watoto? Eh?
kwa hiyo leo imefikia stage wale watoto wanatamani kuliko mtoto wetu wa kumzaa sisi wenyewe.
Sikia, wewe umefika mbali.
Eh?
Unajua kuna vitu vingine unahitaji usawa. Sawa. Uwoya mkorofi. Na Uwoya ukorofi huu wewe ndio unampandikiza. Uwoya hana chuki ya kiasi hicho, ila wewe ndio umempandikiza chuki kuwachukia wale watoto. Chuki yule mtoto.
Hey! Naona sasa tunavuka mpaka. Mimi leo nimekuwa mpumbavu, mzazi mpumbavu kiasi gani ambaye anaweza kumfundisha mwanae ujinga.
Ndio.
Kwa hiyo mimi leo nimekuwa mama mpumbavu ambaye naweza nikamfundisha mwanangu tabia mbaya.
Nakwambiaje, inawezekana.
Eh?
Inawezekana ukawa mpumbavu na ukamlisha ndio, inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo leo imefikia stage mimi ya kuniita mpumbavu kwa ajili ya zile takataka zako.
Tena naomba uniache.
Sasa wale watoto humu ndani watatoka.
Na hiyo mwanzo na mwisho
Nimekwambiaje? Humu ndani humu wale watatoka wale watoto.
unamaanisha nini? Wewe mwana wewe.
Kila kukicha mawazo watakula nini? Shuruba mkononi
Shut up!
nyama bila kuona
Shut up! Sitaki kusikia kelele zenu.
presha wanaona malipo duniani walishasema
Usiniangalie mimi, usije nikakuzaa. Mtu nimekuwa sina amani katika nyumba yangu toka mmefika nyinyi, nyumba yangu imekuwa ya ajabu vibaya mno.
ni lana hapana
Nyie mnanichezea eh?
walishawasema tafrani
Nauliza mnanichezea? Eh?
binadamu roho mbaya ya kazi gani? Kisaidia yatima utapewa kitu gani?
Walifanya nini jana?
Hawajui hatima yao, hawajui kesho yao,
Wamekupiga eh? Sasa naomba uwashughulikie mpaka watie.
hawajui jamaa zao,
Sawa sawa.
hawajui ndugu zao na hawajui jamaa zao.
Kelele, sitaki kusikia kelele zenu. Kelele. Kelele, sitaki kusikia kelele zenu. Mnaona utamu wa kukaa nyumba za watu kelele zenu.
Sometimes nakaa chini peke yangu nafikiria, Wangekwepo wazazi vihaya yangetokea, maana sina msaada, kila mtu ananikimbia, nabaki sina jinsi, nakaa chini tunalia, maana jua ya kwangu nimlilie nani zaidi ya Mola wangu, anyoshe kidole na iwe afadhali kwangu, nipate kivuli nitulize mtima wangu, maana umri wangu tofauti na kifanyacho.
Kilichofanya urudi nini? Nani kaambia muinuke? Nani kaambia muinuke? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Eh?
Mama.
Ni dunia imeniacha
Ya dunia nayo yana tabu zake, ya dunia nayo yana shida zake.
Ni watoto
Sometimes nakaa chini peke yangu nafikiria,
Mama yenu yupo?
Anyoshe kidole na iwe afadhali kwangu,
Mmerudi tena?
Sometimes nakaa chini peke yangu nafikiria, wangekwepo wazazi vihaya yangetokea, maana sina msaada, kila mtu ananikimbia, nabaki sina jinsi, nakaa chini tunalia, maana jua la
Karibuni. Niwasaidie nini?
Tuna shida na wewe.
kwangu, mvua ya kwangu, nimlilie nani zaidi ya Mola wangu, anyoshe kidole na
Kwa hiyo mnataka kuingia ndani na hao au nyinyi wenyewe?
Pamoja na watoto.
iwe afadhali kwangu, nipate kivuli nitulize mtima wangu, maana umri wangu tofauti na kifanyacho, mtoto mdogo sili mpaka ntoke jasho mie.
Niacheni kelele. Nimekuja hapa sihitaji kelele.
Ni dunia imeniacha
Ya dunia nayo.
Umekuja kama mwanamke mwenzetu kukukumbusha. Hii ni dunia yaliyomo ya kupita tu. Tuwapende binadamu wenzetu kama tunavyojipenda. Na kitendo tunakuta hapo getini inasikitisha sana.
Ni kweli kabisa. Kitendo ukitaka kuwafanyia watoto kuongeza nafasi, hivi nadhani ungewafanyia, nyie mngekuwa hapa, nadhani serikali isingewaacha. Kwa nini uharibu maisha yako kwa dhambi inayokufika? Tunakuomba mwanamke mwenzetu, wapende hawa watoto. Mungu atakulipa hapa duniani na huko tuendako.
Haya, nashukuru kwa ushauri wenu. Nyie si mna waume? Si mna nyumba nyie? Chukueni watoto mkae nao.
Mwogope Mungu wako. Sasa kunavyotuona tunaishi kwa nyumba za kupanga. Leo tungekuwa na nyumba kama wewe, mimi ningekuwa wa kwanza kuwachukua watoto. Sijui kwa wenzangu.
Hata sisi.
Hata sisi.
Dada, naona mmechoka. Haya, naombeni bebeni vikagosi lenu mwende nalo. Naombeni mtoke katika nyumba yangu.
Dada, tunaomba tusaidie.
Hey! Nyinyi si mna nyumba nyinyi? Si mwanamke kama mimi? Nyinyi wote ni wanawake kama nilivyokuwa mimi, sawa? Kwa hiyo kama mimi nina nyumba na nyinyi nendeni kawaambieni waume zenu wajenge. Muende mkawahifadhi hao chokora zenu. Mmenielewa? Haya, beba takataka, toa.
Binadamu roho mbaya kazi gani? Ukisaidia yatima
Toa takataka
Twendeni.
utapungukiwa kitu gani?
zenu bwana.
Twendeni.
Hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao, hawajui jamaa zao,
Tokeni.
Hawakupenda waondoke, lakini.
hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu
Hawajapenda hawajabaa.
Lakini
zao, hawajui jamaa
Sitaki kusikia huyo.
Mungu yupo.
zao.
Mungu Mungu Mungu. Kama huyo Mungu wako unamtambua, mbona hajawapa na nyinyi mkawa mna hela?
Haya basi. Usijisukume.
Nenda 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 bwana wewe.
Tunaondoka.
Mungu Mungu. Ona nyinyi maskini.
Yana shida zake, dunia imeniacha sioni pa kushika, nitafanya nini? Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitaishi vipi?
Niseme kwamba historia yako na niliokuta pale kituoni na kusema kwamba nawe ni yatima,
Umenigusa sana na mimi naweza kuwa mkombozi sana kwa hawa watoto ambao wako nyumbani. Na ishi na maeneo ya muda sio mrefu nadhani tutafika. Kwa hiyo lengo langu ndio hilo, ulee vizuri wale watoto ukae nao. Na nakupeleka pale kama dada ambao utaenda kuwalea wale watoto na si kama dada mfanyakazi wa ndani, hapana. Kazi za ndani mke wangu atakuwa anazifanya mwenyewe. Kwa hiyo wewe hitaji jukumu lako kubwa ni kuwaangalia wale watoto, kuwapikia, kuwafulia basi. Na nafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mke wangu amekataa kabisa kufanya chochote juu ya wale watoto. Kwa hiyo nikasema si busara kuwaacha wateseke.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini pia je, mke wako ulimfahamisha kuhusu ujio wangu?
Binadamu roho mbaya ya kazi gani? Ukisaidia yatima utapungukiwa kitu gani? Hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao, hawajui jamaa zao, hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao na hawajui jamaa zao.
Ya dunia nayo yana tabu zake, ya dunia nayo yana shida zake. Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitafanya nini? Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitaishi vipi?
Habari zenu? Mbona mko mke wangu na watoto vipi?
Tumekuza na mkeo na watoto tumesusiwa.
Mmefukuza mke wangu? Sasa huyu mwanamke mbona amekuwa na kinyama sana. Basi sawa, naomba nendeni nyumbani, waambieni viongozi zangu kwamba ujio wenu mimi nimepokea, na kilichotokea nadhani nitawafahamisha vile vile, ila hawa watoto naomba mniachie.
Tuondoke nao, wamezidi. Mateso yamezidi, si bora tuondoke na hawa.
So naomba unisikilize mama. Nadhani mimi sina ubaya na nyinyi, si ndio? Na kwa sababu nawathamini na wajali, nimefanya kitu kimoja. Mnamwona yule dada kule? Njoo. Nimemleta kwa ajili yenu. Sawa eh? Kwa hiyo mtaishi naye nyumbani kama mama yenu. Kwa hiyo lengo lake kuu ni kwa ajili ya kuwalea nyinyi tu. Kwa hiyo atawafulia, atawapikia, atawafanyia kila kitu. Na mke wangu kama mke wangu atabaki yeye na mwanawe, yeye kama yeye. Mmenielewa? Haya. Watoto wenyewe ndio hawa. Basi nyinyi mnaweza mkaenda, haina shida.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Haya, wasalimieni sana waume zenu.
Haya,
Haya.
Basi sawa.
tunashukuru.
Okay, asante.
Haya.
Haya.
Hatima yao, kesho yao, ndugu zao, jamaa
Hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao na hawajui jamaa zao.
Ya dunia nayo yana tabu zake, ya dunia nayo yana shida zake.
zao.
Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitafanya nini? Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitaishi vipi?
Sometimes nakaa chini peke yangu nafikiria, wangekwepo wazazi vihaya yangetokea. Maana sina msaada, kila mtu ananikimbia, nabaki sina jinsi, nakaa chini tunalia. Maana jua la kwangu, mvua ya kwangu, nimlilie nani zaidi ya Mola wangu? Anyoshe kidole na iwe afadhali kwangu, nipate kivuli nitulize mtima wangu. Maana umri wangu tofauti na kifanyacho, mtoto mdogo sili mpaka ntoke jasho mie.
Marhaba. Oye.
Dunia imeniacha
Hujambo mwanangu? Jambo eh? Okay, sawa. Habari kama?
Jamani. Hao watoto si niliwafukuza?
Lakini mimi ndio nimewarudisha.
Na huyu binti ni nani?
Juu ya huyu nitakwambia, haina shida.
Hivi mume wangu, hayo maamuzi unaoamuaga bila kunishirikisha uwaga unatoaga wapi? Kwanza umeniletea machokola zako. Umeona itoshe, umeanza kuniletea hiki kenge mwingine huyu. Eh?
Naomba watoke kwenye nyumba yangu. Naomba uwatoe. Sitaki kuwaona.
Mama, nikwambie jambo fulani. Hawa watoto mwawafukuza, nimewakuta wako nje na wamama.
Ndiyo, nimewafukuza.
Sawa? Kwanza hiyo tupu sio busara uliyotumia. Hiyo tupu sio busara ambayo wewe umeitumia. Kumbuka wale ni watu wa viongozi wenzangu. Lakini wewe hilo kulitaka. Ukatumia nguvu zako ukaamua kufanya unavyotaka, si ndio? Sasa sikiliza, huyu hapo unayemuona. Nimemleta kwa ajili ya kulea hawa watoto. Wewe si ulisema kwamba huwezi kuwapikia, huwezi kuosha vyombo, huwezi kuwafanyia kitu chochote. Kwa hiyo huyu ndio nimemleta kwa ajili ya kufanya hizo kazi kwa hawa watoto.
Kwa hiyo mume wangu, umeniletea watoto, umeona haitoshi ukaamua kuniletea na mama yao, si ndio?
Sasa hayo yanatoka wapi? Hayo yanatoka wapi mke wangu?
Haya wanatoka wapi? Hao watoto umewatoa wapi? Na huyu mwanamke umemtoa wapi?
Hayo ni maneno yako mke wangu. Mimi ninachojua huyu ni dada wa kazi, nimemleta kwa ajili ya kulea hawa watoto. Sasa hayo unaotaka kuyaleta wewe sio.
Baba Uwoya, naomba watoto watoke. Kama wewe ndio unashinda nao humu ndani watakaa. Lakini kama hawa watu wanashinda na mimi humu ndani watatoka.
Utafanya nini?
Watatoka. Otherwise utakuta mizoga humu ndani. Utakuta mizoga. Serious nakwambia utakuta mizoga.
Sikiliza mke wangu. Kweli mwanzo nilifanya maamuzi bila kukushirikisha kwa kuwaleta hawa watoto. Lakini suala la dada wa kazi nilikwambia nitamleta dada wa kazi kwa ajili ya kuwalea hawa watoto, lakini wewe hukuonyesha ushirikiano.
Samahani, kusema mama.
Baba, kwanza kabisa naomba niombe samahani. Maana nahisi kama nimekuja kuvuruga.
Na hakuna kuja kuvuruga ndoa, kuja kuvuruga ndoa. Mimi nakataa hiyo.
Mimi kwa mazingira haya sitaweza.
Hey, naomba utoke. Yaani umeamua jambo la maana sana. Haya. Mlango uko wazi. Nenda. Nenda, mlango uko wazi. Tena beba na hizo takataka zako uende nazo.
Naombeni msingi. Mimi ndo nimewaleta hapa. Na mimi ndo mwenye hii nyumba. Kwa hiyo twendeni niwaonyeshe sehemu.
Kama unashinda nao wewe, uwapeleke ndani. Lakini kama wanashinda mimi na humu ndani, hawa watu sitaki kuwaona. Nitakachowafanya.
Hebu twendeni, achaneni nayo.
Baba Uwoya, nitakachowafanya hawa watoto.
Nimesema hivi, huwezi kuwafanya chochote.
Hii.
Na hawa nitaishi nao hapa.
Nakwambia siku utakuja kukuta mizoga humu ndani. Siku utakuja haki ya Mungu utakuja kukuta mizoga.
Wafanye nini? Wafanye nini? Na ole wako.
Rose.
Nyumba yangu inawaka moto mama.
Unajua inawaka moto. Mimi sina amani. Yaani sina amani katika nyumba ya kwangu mwenyewe. Hivi unafahamu mume wangu baada ya kuleta wale chokora kaleta mwanamke mwingine anasema kwamba ni msichana wa kazi. Haki ya Mungu. Ye, na ukitaka kumchokoza yule mwanaume wa Kizaramo, mguse yule mwanamke. Yaani hata kama anakoga atatoka na mapovu. Haki ya Mungu.
Shoga yangu, onyesha ulikuwa mfanikiwa.
Usongee.
Nimekwambia watu sio masiara rafiki yangu. Timu umeacha.
Rose, mume anauma. Mume anauma Rose. Yaani mimi hata sijui nimfanye nini. Yule mwanamke huwezi amini, leo nimetoka kumtimua, kavaa kinguo kifupi humu. Miguu mizuri mshamba.
Wewe.
Yeah.
Mama.
Yaani mimi sielewi. Yaani unajua anacheka kama mazuri.
Nimekwambia shoga yangu, watu sio masiara. Watoto wale utimua umewaacha mpaka leo. Sasa ushaitwa mama. Utafanyaje shoga yangu? Na nilishakwambia siku nyingi tu.
Sasa nafanya nini?
Sina cha kufanya. Ushauri wangu wa watoto humu ndani watoke na wewe mfanyakazi humu ndani atoke.
Unakumbuka siku ile niliwafukuza? Niliwafukuza. Yule mwanaume karudi nao kawa mbovu mpaka nikasema bora nicheke.
Yaani kwanza wewe una moyo mpaka leo unaishi naye. Una moyo mpaka leo unaishi naye. Kama mimi nilishamtimua zamani tu. Hata hii nyumba sio kama hata ingia humu ndani.
Sasa nifanyaje?
Cha kukushauri. Huyo mfanyakazi nao watoto watimue wote humu ndani. Kama unataka kuikaa hii nyumba watimue. Kama unataka kuikaa endelea, utamwacha mwenzako anajinafasi huko huko. Hivi hivi pakavu pakavu, nyumba bado unaitaka shoga yangu.
Shoga. Hey. Ehe. Shoga.
Anajinafasi katika jumba kama hili.
Ugali wa mume mtamu mama. Ataondoka yeye. Labda mimi sio baki. Ataondoka yeye. Au nifanyaje?
Shoga yangu sasa usipokuwa makini utanipata.
Naanzaje kutoka?
Na mimi ukishanifuata sina la kujibu. Maana nishakushauri mpaka nimefika hapa sasa nishachoka.
Huyu mwanamke leo halali. Sasa leo baba wewe ataniambia aidha mke mimi au yule Sharifa wake.
Haya ndio maisha ambayo tuliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Hamna jinsi, inapaswa tuyafate. Au mnasemaje wanangu?
Dingi, sikia nikwambie kitu. Katika watu ambao wamecheza, wewe umecheza. Na kucheza kwako hakumaanishi kwa umecheza mdundiko. Kwa sababu mdundiko unachezwa, muziki unachezwa, hata pia disco unachezwa. Tatizo lako baba, umeshindwa kujipanga mapema. Wanao wote kila mmoja na mama yake. Eh? Na cha kushangaza hivi, tuko watoto wanane. Eh? Wewe unadhani unatusaidia vipi? Na wenzetu ndio kidogo mama zao wanajiweka, na ndio wamewachukua watoto wao. Huyu hapa ni mdogo wangu mimi na mama yake amekwisha fariki, na mimi ndio mama yangu yuko hapa. Kwa staili hii lazima ufeli baba. Na nina imani nako umetumia vibaya.
Kelele! Ujana wako umeutumia vibaya. Wewe una akili kushinda mimi. Mimi ni mzazi wako. Sasa ninachokwambia, unapokwenda hamna kurudi tena hapa ndani. Ina maana unakuwa mtoto ni wewe peke yako. Mbona mdogo wako amenyamaza?
Baba, mimi naona hapa mnabishana ujinga tu. Mimi nataka nijue napataje ada nirudi shule. Nimetoka tu kukaa hapa bila faida yoyote.
Yaani wewe kweli umekosa kazi ya kufanya. Hivi toka lini maiti katolewa damu? Eh? Toka lini maiti katolewa damu? Okay, endelea kuomba jua kwenye masika.
Kinda. Mimi baba yako inabidi leo kuniambia mimi maiti? Yaani mimi leo nimekuwa maiti? Kinda, nafikiri hizo mangi zako unazovuta huko ndio unazileta mpaka hapa nyumbani, si ndio? Si ndio? Sasa ninachokwambia, hivi unapokwenda hamna kurudi tena hapa ndani. Na usitarajie kwamba labda nina mzazi wangu. Hapana. Unapokwenda uende moja kwa moja.
Ndio.
Ah, kwenda. Ala. Umeona ndugu yako? Umeona kaka yako?
Ina maana baba hujamuelewa tu Kinda. Hujamzoea tu. Ila hayo tuyaache baba. Mimi nataka nijue unapata lini ada ya kunipa mimi nirudi shule.
Sawa. Hilo sio na wasiwasi. Utasoma. Ahadi zote nilizokuahidi nitakutekelezea mwanangu. Sawa?
Sawa.
Lakini kama nilivyokuambia, usifate akili ya kaka yako. Mategemeo yako na ahadi zako ambazo unazozitegemea kwangu hutopata hata moja. Lakini kuhusu swala la shule hamna shida.
Kwema, lakini sio kwema.
Mama na baba, mimi ngoja niwahi mazoezini, muda tayari.
Haya, usichelewe.
Sawa.
Usichelewe kurudi.
Haya baba.
Vipi?
Yaani mume wangu ningejua nisingeenda. Kuna wanawake wana roho mbaya. Yule mwanamke ana roho mbaya, acha.
Ana roho mbaya. Mmefukuzwa au?
Yaani wale watoto wanapata mateso, wananyanyasika. Laiti ningekuwa na kibanda, wale watoto ningefuata nao. Lakini ndio hali zetu hizi.
Hilo wala sio na wasiwasi mke wangu. Nitakaa na wenzangu na viongozi wenzangu tujue tatizo hili tulitatue vipi, ili mradi tukawatoe pale tuwaweke sehemu iliyokuwa salama. Nafikiri umenielewa mke wangu. Pole sana kwa safari.
Nimekuelewa baba. Fanyeni hima. Napenda.
Pole sana.
Haya.
Wacha we. Mmejiachia kama kwenye nyumba ya baba zenu wazazi. Haya, na wewe umeanza lini ukaribu na watu kola? Mwangalie kichwa chake kama box. Unataka kufanya nini mwanangu? Na Sharifa, naomba unijibu kitu kimoja. Hivi wewe ni nani katika hii nyumba? Ni mke mwenzangu? Ni mama wa hawa watoto au ni nani? Sinaongea na wewe. Maana yani mimi sikuelewi. Yaani ni mtu ambaye umekuwa una uwezo wa kunijibu vyovyote unavyotaka. Naomba nijue wewe ni nani humu ndani. Unielewi au? Hata
Kaa kimya pia nijibu hivyo.
What? Unasema? Hebu rudia tena ulichonijibu.
Hujasikia?
Sijasikia. Nimesikia lakini sijakuelewa. Umenijibu nini?
Sikukaa kimya pia jibu.
Hivi wewe mwanamke, hiyo jeuri ya kunijibu hivyo umeipata wapi? Hiyo jeuri ya kunijibu hivyo unavyotaka umeipata wapi?
The way mwenyewe tu jinsi unavyoishi ndio wewe unanipa jeuri. Mazingira yako.
The way mimi ninavyoishi hivi, wewe kuishi mimi hivi ninavyoishi wewe kuna kuhusu nini? Hii nyumba ni ya kwangu, mume ni wa kwangu, kila kitu kinachohusu humu ndani ni cha kwangu. Wewe utanipangia jinsi ya kuishi? Utanipangia jinsi ya kuishi?
Wewe si unaishi unavyojisikia kuishi.
Ndio.
Basi na mimi nitaishi vile ninavyojisikia kuishi.
What? Unanijibu nini wewe pumbavu wewe? Mimi siwezi kupangia jinsi ya kuishi kwenye nyumba ya kwangu mwenyewe. Jenga ya kwako mama, eh? Jenga ya kwako. Usione watu wanaishi tu kwenye majumba ya kifahari. Tumetoka mbali na waume zetu. Tumelala chini, tumepata shida. Ye eti leo ukaniambie nisikupangie jinsi ya kuishi kwenye nyumba ya kwangu mwenyewe.
Naomba unisikilize. Na tena unisikilize kwa makini sana. Hawa watoto mimi sio watoto wangu. Nimeletwa hapa kuwalea tu na sio vinginevyo. Alafu kiuzuri zaidi mume wako ameniambia kila kitu jinsi unavyowafanyia watoto. Kwa hiyo mimi
Mume wangu amekwambia kila kitu. Mume wangu leo wewe umepata wapi muda wa kukaa naye mpaka aanze kukwambia masuala ya mke wake? Mama, mume anauma. Yaani nichezee kote miguu, lakini sitaki mchezo na mume wangu. Sitaki mchezo na mume wangu. Huo muda umepata wapi muda wa kukaa na mume wangu ukaongea naye?
mmeo ndo akumuuliza hayo maswali na sio mimi.
Binti, naona unijui eh? Kama ulikuja kwa ajili ya hawa watoto basi ungedili na hawa watoto, lakini sio kunipanda kichwani vile unavyotaka. Sharifa, naomba inuka, inuka, toka kwenye nyumba yangu. Yaani naomba usitaki nikapandisha mashetani yangu. Toka, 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 toka kwenye nyumba yangu. Huyo anakutia kiburi ndio atakaye kufuata. Naomba inuka. Inuka, toka, toka, toka kwenye toka, toka, toka.
Niache, niache, ninakwambia niache.
Unang'ang'ania hapa kwako. Kwako hapa.
Niache. Hujanileta wewe. Alionileta humu ndani, ndiye atakaye nishika huu mkono kunitoa nje na sio wewe.
Unajua wewe mwanamke umekosa haya.
Haya nini? Mimi na wewe nani ana haya?
Umekosa haya. Wewe mwanamke wa kwanza unang'ang'ania kwenye nyumba ya mwenzio.
Mimi na wewe nani ana haya?
Nimekwambia toka kwenye nyumba yangu. Unang'ang'aniaje kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio? Wewe si mwanamke umekamilika wewe. Kajenga ya kwako pumbavu wewe.
Sikiliza nikwambie, mimi sina shida na mume wako. Umenisoma wewe mwanamke? Sina shida na mumeo. Nimekuja hapa kwa ajili ya watoto tu. Umenielewa? Tena naomba usije ukarudia tena. Manake huu ni mziki mwingine. Tena nakukanya. Usije ukarudia.
Mwanamke wa kwanza ambaye leo unaweza kufanya kiburi kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio.
Hii namba nyingine haijaandikwa.
Toka! Namba nyingine kwenye nyumba ya mwanamke mwenzio. Una haya.
Kwani mwenyewe sinapika?
Najua kama unapika. Naomba unipishe. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unafanya nini hujapika wewe miharage yenu?
Mimi napika.
Ulikuwa wapi muda wote? Saa hizi saa 10 mume wangu anahitaji kurudi kazini. Kwa hiyo huwezi kunipangia nipike saa ngapi?
Hata umekaa mchana kote huko wapi? Si ungepika toka mchana?
Utanipangiaje kwenye nyumba yangu?
Jamani, vipi humu? Vipi? Tangu naingia sitting room nasikia kelele zenu nyinyi wawili. Kuna nini?
Sio hapo mke wako.
Sikiza nikwambie mume wangu, naona sasa mnavuka mipaka. Naomba umkanye mwanamke wako.
Mke wangu.
Swala la kuniambia mimi huyu mke wangu limeanzia wapi?
Haiwezekani huyu mwanamke mimi anipande kichwani. Haiwezekani anipande kichwani huyu mwanamke. Yule anaweza akanipangia jinsi ya kuishi kwenye nyumba yangu. Anaweza akanipangia nipike wapi au nipike muda gani?
Mama uoya mke wangu, usisikilize.
Ulikuwepo wapi?
Unajua I love you so much. I love you so much my wife. Na siwezi kushare penzi lako hata siku moja. Huyu ni dada wa kazi. Itabaki kuwa hivyo miaka 1000. Sasa
Nimeshakwambia sitaki kuona watoto humu ndani. Sitaki kumuona huyo, sitaki kuona wale watoto. Maana toka wamefika kwenye hii nyumba nimekuwa sina amani. Sina amani ya nyumba yangu, kelele mtindo mmoja. Sitaki kuwaona.
okay, calm down my wife, calm down.
Siwezi kukaa down. Ukitaka kuwa na amani humu ndani naomba utoe hawa watu. Kwa sababu toka wamefika hawa watoto na huyu mwanamke sina amani na nyumba yangu. Kila siku kelele, hatuna amani. Nini lakini hiki?
Okay, sawa sawa sawa, nimekuelewa. Naomba tukazungumze basi. Sawa, tutoke tuzungumze. Sharifa, jaribu kuwa makini sana na mke wangu. Kumbuka mimi na wewe hakuna chochote kinachoendelea. Nimekuleta hapa kwa sababu ya kulea wale watoto yatima na historia ya maisha yako kuwa wewe ni yatima kama wao, ndio ilinishawishi kukuchagua na kukuleta kwenye nyumba.
Lakini mimi sijafanya kitu chochote. Yaani nilikuwa napasha tu maharage nimwambia subiri nimalizie, amenizimia jiko.
Okay, sawa. Hapa yeye ndio kwake. Kwa hiyo kama anataka jiko mwachie. Wewe utapika hata baadaye. Jaribu kumzoea sana mke wangu.
Basi nisamehe.
Haina shida, mimi nimekusamehe. Ila naye kuwa naye makini sana. Sio, umeelewa? Endelea na shughuli zako.
Mmelala wenyewe mmejiachia. Amka nenda kanipikie chai.
Saizi mbona mapema, si muda wetu wa kunywa chai bado.
Wewe pumbavu nini? Muda wenu wa kunywa chai bado? Kwani wewe ni nani nyumbani ndani? Sio house girl tu. Nenda kanipikie chai mimi. Eti muda wa kupika chai bado.
Tangu lini mimi nikawapikia nyinyi chai?
Nenda, wewe pumbavu nini?
Unanitafuta?
Sasa kutafuta. Wewe si msichana wa kazi humu ndani. Kwa hiyo utanipangiaje mimi muda wa kunywa chai? Nenda nikapike chai. Nataka niingie ndani nikitoka kuoga nikute chai dining.
Nimekwambia hivi, sipiki chai.
Sawa?
Kaingia ndani, mimi ndo kwanza naenda ndani kulala.
Sasa
Chai ishachelewa na kuipa chai.
si nimemwambia wewe msichana wako ainjike chai.
Mke wangu. Unamaanisha Sharifa sio? Mke wangu. Tangu lini Sharifa kapika chai yetu mimi na wewe?
Kwa hiyo kama mimi najisikia vibaya utaka nifanyaje? Najisikia vibaya siwezi kuinjika chai na ndio maana nikamwambia yeye ainjike chai. Huo ukorofi wangu mimi upo uko wapi?
Mke wangu. Kwa nini unapenda ukorofi asubuhi? Kwa nini unapenda yaani kicha tu wewe na maneno maneno na wewe kwa nini?
Nimekwambia najisikia vibaya. Kwa hiyo unataka nikaanguke jikoni au? Sijisikii vizuri ndio maana siwezi kuinjika chai.
Kwa hiyo ina maana mimi leo chai si. Una maisha nini unasema?
Sijui, nimeshakwambia sijisikii vizuri. Kwa hiyo siwezi kwenda kuinjika chai. Kama unaweza nenda kamwamshe huyo mwanamke wako akuinjikie hiyo chai.
Mke wangu nimesha. Hili Swala la kuniambia mwanamke wangu naona linazidi kila siku hadi siku. Mimi ngoja basi, mimi nimekosa maadili kiasi gani nilete mwanamke humu ndani?
Kama wewe,
Yaani hali wewe mke wangu kipenzi upo. Na kwa nini ni jambo kila kukicha kila siku mke wako mke wako mke wako? Kwa nini?
Kama unavyokerekwa wewe kuhusu swala la kukwambia yule mwanamke wako, ndivyo ninavyokerekwa mimi jinsi huyu msichana anavyonitawala katika nyumba ya kwangu mwenyewe. Aweza akanipangia mimi kuishi vile anavyotaka yeye katika nyumba ya kwangu mwenyewe. Sawa? Wewe hivi umeona alichonijibu kule nje? Umeona alichonijibu? Yule akunibamizia mlango mimi, nyumba chumba cha babake kile. Cha babake.
Hivi mfano ungeamka, ungeenda jikoni, ungechemsha chai kama unavyochemshaga, yote yangetokea.
Sasa kwa hiyo mimi nimekwambia nijisikie vibaya, siwezi kusimama kwenye moto. Kwa hiyo unataka nianguke kwenye moto? Na kwa nini niishi hivyo?
Mke wangu, vitu vingine wewe unavisababisha.
Aha.
Unajisikia vibaya kwa nini usingeniambia mimi nikachemsha? Ungeniambia mimi mume wangu najisikia vibaya, ningeenda mimi jikoni. Kwani wakati tunaishi mimi na wewe kabla hajaja yeye, wakati unajisikia vibaya nani anaenda jikoni?
Kwa hiyo we
Si mimi. Ulishindwa nini kuniambia bwana mume wangu mimi najisikia vibaya niende mimi jikoni? Ulishindwa nini kuniambia?
unajua, sikia nikwambie baba Uoya, wewe ndio unafanya vitu vinakuwa very complicated, sawa? Ikiwa kwamba humu ndani kuna mtoto wa kike na mimi najisikia vibaya, siwezi kukuamsha wewe nikakwambia nenda kanjike chai. Kwa mimi nimefanya kosa kwenda kumwamsha Sharifa kanjike chai?
Unajisahau.
Nimefanya kosa?
Unasema unajisahau, hakuja kwa ajili yetu. Jamani, naomba nizungumze. Nimewakutanisha pamoja kwenye chakula hiki cha usiku, japo si taratibu yenu. Lengo langu nataka mzimalize tofauti mlizokuwa nazo. Manake tangu hawa watoto wafike kwenye hii nyumba na tangu Sharifa nimlete kama dada wa kazi wasaidie hawa watoto, humu ndani kumekuwa hakueleweki, kumekuwa na vurugu mechi kama vile tunaishi Kariakoo, ili hali ni nyumba ambayo mtu anaheshimika.
Kuendelea kuelewana na huyu mwanamke chokola wako sitoweza.
Mama, nakuheshimu. Tena tengua kauli yako, mimi sio chokola, umenielewa?
Naomba ukae kimya nikiwa naongea na mume wangu. Naomba ukae kimya nikiwa naongea na mume wangu. Sawa?
Kwa nini mnakuwa hamjielewi nyinyi wanawake? Kwa nini mnanikosea heshima mbele ya watoto, mna shout, mna shout? Maanake nini? Hata pointi ya kuzungumza sijazungumza, mnaanza kushautiana mbele yangu. Maana mnamaanisha kitu gani? Naomba mnisikilize kwa makini. Na naomba unisikilize hasa mke wangu. Hawa unawaona hapa, Sharifa pamoja na hawa watoto, mwisho wa kuishi kwenye nyumba hii itakuwa Jumapili kesho kutwa. Kituo kimeshapatikana. Okay. Sharifa, endeleeni kula na haya yaliyotokea nadhani ni kawaida, umeshazoea. Kwa cha msingi mjiandae, mna siku mbili za kukaa hapa. Siku ya tatu nadhani Jumapili mtaondoka, mtaenda kuanza maisha mapya. Sawa? Niwatakie siku.
Rose, uko wapi mama yangu? Fanya haraka, watu wanataka kutoka sasa hivi. Fanya haraka.
Nye, mmebeba kila kitu.
Ndio.
Mmekusanya kila kitu chenu. Mnajua ndo haturudi tena mwandani. Haturudi.
Mmemwacha na kuja mama yenu?
Mwache ndani kutoka na rafiki yake.
Wenzako wote wameshafika kwenye gari, tunakusubiri wewe, wao umeng'ang'ana kukaa hapa. Ina maana mke wangu hujui leo tunaenda wapi?
Siwezi kutoka na mgeni. Siwezi kutoka nikamwacha mgeni wangu.
Aha. Una mgeni ndani. Baki salama.
Humanity.
Saidia jamii.
Jenga vyanzo vya maendeleo. Ndugu viongozi, Na wajumbe, kwamba leo ni siku ambaye ya kuwakabidhisha vijana wetu katika kituo rasmi. Ila mimi si mzungumzaji sana. Mheshimiwa mtawala ndiye atayetaka kuzungumza yote haya. Mheshimiwa, karibu.
Humanity.
Saidia jamii, jenga afya yako kwa maendeleo.
Naona leo ndio siku imewadia. Bila shaka wote tumefika, viongozi pamoja na vijana wetu. Lengo la madhumuni vijana hawa kuwapeleka katika kituo chetu kipya, na Sharifa ndio atakuwa mlezi wa watoto yatima kama tulivyokubaliana viongozi. Kwa hiyo basi tuna muda wa kupoteza, tutaanza msafara kuanzia hapa kuelekea kwenye kituo chetu cha watoto yatima. Naomba sasa tuelekee kwenye kituo cha watoto yatima.
Samahani kidogo mheshimiwa. Mheshimiwa. Humanity.
Saidia jamii, jenga afya yako kwa maendeleo.
Kwanza binafsi ni siku ambayo nilikuwa natamani ifike haraka sana sana sana. Nadhani changamoto unazopitia wote mnazifahamu viongozi. Kwa hiyo labda niseme kitu kimoja. Mimi sitaambatana na ninyi kwenye kituo. Na kwa nini nasema hivyo? Kama mnaona niko na mwanangu pamoja na hawa na Sharifa dada kazi na hawa watoto. Mke wangu sikuambatana naye, amebaki nyumbani. Sasa naomba niwatake radhi. Mimi ni mwai mke wangu nyumbani. Samahani sana kwa kuto kuongozana na nyinyi. Naomba niwatake radhi kwa hilo. Sawa jamani?
Sawa, basi haina tatizo, haina tatizo, haina.
Asante sana. Basi mimi niwatakie kila la heri. Kaanze maisha mapya. Kwa vile ulivyokuwa unaishi na hao watoto, naamini na huko utaenda kuishi nao vizuri sana. Kwa uongozi, maana wameshaongezeka sasa hivi, wako karibia 15 kama sikosei. Kwa hiyo ni jukumu lako, sawa?
Sawa.
Rahma, maisha mapya. Kila nikiwa nimepata time nitakuja kuwaona. Sofia, tawamisi sana. Tawamisi sana. Tuko pamoja lakini sawa eh? Atawalea vizuri Sharifa. Sharifa, kila la heri. Ukaishi na watoto vizuri, sawa? Sawa.
Dunia imeniacha
Kila kukicha mawazo, watakula nini? Watavaa nini? Mawazo, wataenda wapi? Mateso juu ya shida uswahilini, shurubaro mkononi na wahuni, shuruba kila kukicha mitaani, hawakuwaza kuishi maisha haya, toka mboga saba hadi ufukara. Wazazi wao waliwapenda sana kabla baba kuwa na roho ya kinyama, kuingiza wanawake bila kuona noma, mpaka mama kufa kwa presha wanaona. Malipo duniani walishasema, kuishi msukule baba yao ni lana, wa kuishi kwa mateso pia ni lana. Hapana, so ni lana. Yeah. Walishawasaidiwa na Mr. Fulani, ila mwenye mume aliwatesa ndani. Binadamu roho mbaya ya kazi gani? Ukisaidia yatima utapungukiwa kitu gani? Hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao, hawajui jamaa zao, hawajui hatima yao, hawajui kesho yao, hawajui ndugu zao na hawajui jamaa zao.
Ya dunia nayo yana tabu zake, ya dunia nayo yana shida zake. Dunia imeniacha sioni pa kushika, nitafanya nini? Dunia imeniacha.
Sioni pa kushika, nitaishi vipi? Sometimes nakaa chini peke yangu nafikiria, wangekwepo wazazi vihaya yangetokea. Maana sina msaada, kila mtu ananikimbia, nabaki sina jinsi, nakaa chini tunalia. Maana jua la kwangu, mvua ya kwangu, nimlilie nani zaidi ya Mola wangu? Anyoshe kidole na iwe afadhali kwangu, nipate
Waje. Poa shwari. Sasa mbona umezingua?
Kwa nini?
Ah, wale wamekuja fresh, wameingia ndani, wametoka.
Wametoka? Yaani wametoka vipi sijakuelewa?
Mume wako kaingia ndani katoka pamoja na watoto.
Ametoka?
Ya, ametoka. Na mtoto wake.
Kwani hapa hii ni hamna vyumba vya kulala wageni huko?
Humu ndani.
Eh.
Ah, sio guest, huu ni ukumbi huu. Huu ni ukumbi huu.
Na yule msichana wa kazi?
Dada kazi wameondoka na viongozi yani. Pamoja na watu wengine wengine hapa walikuwepo wameondoka huko.
Yule msichana wa kazi ametoka na viongozi wengine.
Eh.
Mume wangu katoka na mtoto wetu boy.
Eh.
Rosie, unakisikia anachokiongea huyu kijana?
Nimesikia shoga yangu, lakini mwenyewe si ulikuwa unaona.
Naona nini?
Tunafuatilia kote mpaka tumefika hapa, si ulikuwa unaona kama alikuwa anaelekea hapa.
Unaona, naona nini? Kwa sababu wewe umekuja nyumbani umeniambia kwamba mume wangu anaenda gesti na yule msichana. Hapa ndio gesti.
Nisikilize shoga yangu. Kwani tulipokuwa tunatoka kwa sikuona tunaona kabisa anatoka na anakuwa anaelekea hapa.
Wanatoka, amekuja gesti.
Sasa hivi hapa anakuja kunibadilika kitu gani?
Haya, hiyo gesti iko wapi? Hiyo gesti iko wapi?
Hey, sasa huko naona unafika mbali.
Usitake kunichanganya.
Mimi siwezi kukuchanganya.
Kwa sababu wewe mpaka unafika nyumbani kwangu unaniambia kwamba mume wangu anatoka na yule mwanamke anaenda gesti. Hapa ndio gesti. Rosie, kwa hiyo kumbe wewe ujinga wote ulikuwa unanitia kichwani, unaniongopea, ulikuwa unaitamani ndoa yangu eh?
Sasa lakini unanilaumu nini?
Ulikuwa unaitamani ndoa yangu?
Ina maana mimi leo hii natamani mume wako, si ndio?
Of course unatamani mume wangu kwa sababu wewe ulikuwa kwa sababu hivi ulivyokuwa unavifanya hapo ulikuwa unataka mimi niachike.
Sasa huko shogangu umefika mbali. Ina maana mimi leo hii namtaka wewe mume wako.
Ulikuwa unataka ni mimi niachike.
Na mimi sasa ushanibadilikia.
Naomba usinichanganye.
Hey.
Wewe au shoga yangu ulikuwa unaona raha, unaona wivu mimi ninavyoishi kwenye lile jumba eh? Unaona wivu kwamba ninavyokula ugali wa bure.
Shogangu sasa shogangu huko unafika mbali.
Shoga samahani, ugali wa mume mtamu.
Yaani huko unafika mbali. Kwa sababu tulipokuwa tunashauriana tulikuwa wote.
Samahani sana wewe, kama unahangaika kama una mume ni wewe. Sawa? Hutokaa ukanigombanisha na mume wangu kwa ajili ya ujinga ujinga wako. Kumbe siku zote nilikuwa nakuchukulia rafiki mnafiki mkubwa wewe.
Leo hii mimi nimekuwa mnafiki.
Mnafiki wewe. Kwa hiyo unaitamani sana ndoa yangu.
Leo hii kwa mambo yote nilikuwa nakushauri mimi yote sasa hivi nimeonekana mimi mpumbavu.
Unanishauri ujinga tu na upumbavu upumbavu usiokuwa na kichwa wala miguu. Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nitoke mule ukakae wewe? Ulikuwa unataka ukakae wewe?
Lakini mbona mengi nimekushauri vizuri.
Ovyo. Hebu achana na mimi.
Sili tu bahati mbaya. Bwana kama unaenda, nenda kama vipi ushoga na uishe na uishe tu.
Punguani mmoja. Nenda zako.
Dada vipi hela?
Nitakutumia baadaye bwana kwenye Tigo Pesa, sawa?
Swali langu, ulikuwa wapi? Nikusamee nini? Nakuuliza ulikuwa wapi? Mimi nimetoka hapa nimekuacha nyumbani na shoga yako, sijui shoga yako. Sawa, nimeondoka mimi kwenye mkutano mapema.
Hata kwenye kituo sijafika kwa kukuwahi wewe. Nafika hapa nyumbani wewe mwanamke haupo. Umekuwa wapi? Naomba nijibu. Wapi ulikuwa?
Nilikuwa nimekuja kufuatilia wewe. Kwanza niliambiwa kwamba umeenda gesti na Sharifa.
What? Umeenda gesti na Sharifa?
Ndio. Naomba nisamehe mume wangu.
Yaani mke wangu unadiriki kuamini kwamba mimi naweza nikaenda gesti na Sharifa, dada wa kazi niliyemleta hapa kwa ajili ya wale watoto yatima?
Mume wangu. Naomba unisamehe. Nikifikiria kitu nilichokifanya kwa wale watoto, moyo wangu unaniuma. Nimefanya ukatili wa hali ya juu sana mume wangu. Nimewanyanyasa wale watoto. Naomba niombe msamaha kwa Sharifa. Naomba msamaha kwa wale watoto. Najisikia uchungu. Najisikia vibaya.
Wewe mwanamke mbona shetani sana wewe mwanamke. Hivi unawezaje kuendelea kufikiria fikra ambazo mimi hata siku moja sijawahi kuziota?
Nisamehe, nisamehe. Sina la kuongea. Na sijui nitaweka wapi uso wangu. Sijui nitawaangaliaje wale wa mama. Naomba unisamehe mume wangu. Kweli nimeamini mwanamke mpumbavu kuvunja ndoa yake kwa mikono yake.
Hivi maneno kweli ya kuamini unashindwa kuyachanganya na yako na kutafakari na kupata majibu. Yaani mtu anakuja anakuambia bwana mume wako A, mume wako B, mume wako C, na wewe unafuata. Hivi kweli? Kwa migogoro yote kwenye nyumba tangu wale watoto waingie mpaka yule binti wa watu maskini ya Mungu anakuja kuwasaidia, unaweka chuki, kumbe kuna maneno umepandikizwa wewe. Kwani hujielewi? Wewe umesoma mke wangu. Kwa nini mtu tu from nowhere anakuja kukushawishi vitu vya ajabu na unakubali? Kwa nini unataka kuharibu ndoa yako kwa vitu vya kipumbavu?
Nisamehe. Mume wangu, sitarudia tena. Sitasubutu tena kufanya kitu chochote.
Sikiliza nikwambie. Laiti kama ingekuwa wewe mwanamke nimechaguliwa, hakika mapenzi yangu hapo mwisho mimi na wewe. Lakini kwa sababu nakupenda mwenyewe kutoka moyoni na nimekuchagua mwenyewe kutoka kwenye moyo wangu, basi mimi nakusamehe. Ila nakutahadharisha, kwenye nyumba yangu iwe mwanzo na mwisho, sitaki kumuona Rozi kwenye nyumba yangu. Na si Rozi tu, rafiki mwingine yoyote sitaki kumuona kwenye nyumba yangu.
Mume wangu afike, nimeshamwambia Rose aishie pale, yani asiguse hata kwenye mango, sitaki hata kumuona.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana. Wo, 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 wo.